Kwa unajisikiaje? Vipi babangu? Pole baba, utapona. Mungu ni mwema, utaendelea tu vizuri. Pole baba. Pole baba, najua unaumwa. Utapona babangu. Pole.
Kwa nini tena? Ah. Ah, vipi tena?
Ina maana unauliza kuna nini, huoni kinachoendelea?
Ah. Ah, dingi. Ah. Sio shida kukaza kabisa, amka bwana. Sasa aje mtoto wa kiume bwana, amka ukaze. Ah. Wa dige. Kaza bwana, wewe mwanaume. Sasa unalaje tena hapa hata kama ndio unaumwa amka basi. Kaza basi, vipi mbona umelala eh? Wa vipi?
Hivi Montana, akili zako zinafanya kazi vizuri kabisa.
Sina mwambie jamani, mtoto wa kazi amke au kuna shida gani kwa jamani?
Badala niwaze baba umtie maneno ya faraja, alafu unakuja kumkejeli baba. Yaani kama anaumwa. Baba tukae tujue tunafanya nini baba anaumwa. Tuone hilo.
Sinamuuliza jamani mzee wetu.
Unamuuliza nini baba anaumwa akakujibu kitu gani kati anaumwa? Yaani badala tukae tutafakari tunafanya nini, tumpeleke hospitali au tunafanya kitu gani? Wewe kuja nibangia kaza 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 ndio nini?
Simkejeli, mimi sinamuuliza, naona amelala ndio uko naye.
Sasa hapo unauliza nini kwa mfano? Unauliza nini?
Sasa namuamsha wewe wote si mzee wetu tunavyo.
Kuna akili hapo ongea jinge toka hapa si nikupiga mimi. Baba. Pole, chana na Montana. Utakuwa tu sawa babangu, siwazi. Sawa. Pole baba.
Montana, nakusikiliza.
Naam. Ah, fresh bro, mimi ndo nimekuja hapa da. Sio nikwambia wangu, yani mzee wangu yeye anakaza kishenzi yani.
Anakaza nati, anakaza kitu gani?
Amekaza mdingi wangu mimi yani hafi. Yaani amekaza kwa hivi yani. Sijui ana shida gani.
Hivi wewe siku hizi umeanza kutumia bangi ama unajihusisha na ulevi wa pombe, sio?
Mimi sivuti bangi, wala pombe sinywi, situmii kilevi cha aina yoyote kile.
Kwa hiyo yani wewe unachozungumza unajisikia kabisa?
Yes, najisikia kabisa.
You talk nonsense. Eh? Yaani mimi nilifikiri kwamba wewe ujio wako kwangu ulikuwa unakuja kuni approach labda let's say unataka kazi, kwa sababu mimi nafahamu wewe huna kazi yoyote ya kufanya. Na light kama ningejua kwamba wewe umefika hapa kwangu kunieleza upuzi kama huo, basi sikio langu lisingepata muda wa kusikiliza wewe. Hivi unatambua thamani ya baba wewe? Hivi ni nani kama mzazi? Eh? Baba yako amekuzaa wewe mwanaume, sawa sawa, na wewe mtoto wa kiume natakiwa ubebe ukoo wenu. Hata baba yako kesho na kesho kutwa akiondoka, wewe ndio unabeba nembo ya ukoo. Wewe ni mtoto wa kiume. Sasa unavyohitaji baba yako afe, wewe utapata faida gani?
Mzee wangu ana mali. Mimi napata mali na mali nyingi sana. Kwa mimi nalisi mali za kwangu kwa sababu yule ni mwanamke, mwanaume mimi peke yangu. Kwa mimi ndo ninalisi zile mali sasa.
Ala, kumbe mali wewe kweli ni bogus. Yaani mali si alizichuma baba yako, si ndio manake? Na wakati natafuta wewe kipindi hicho pengine hata hujazaliwa na iko hivyo. Kwa hiyo mali za baba yako ni za baba yako, mali za kwako ni za kwako wewe. Kwa hiyo hii tamaa ya mali ndio nataka ikupelekee wewe kumuona babako anakufa ghafla. Tena si ajabu huenda ukahusika hata katika kifo chake ninavyokuona. Na maneno haya shukuru unaniambia mimi tu, wengine hawana kaba. Na nikwambie kitu kingine, laiti baba yako endapo litamkuta baya lolote lile kwa kufanyiwa, ili mradi afe kabla ya wakati wake, wewe utakuwa unahusika. Usikatae, utakuwa unahusika kivyovyote vile, kwa sababu maneno yanaumba. Pumbafu kabisa.
Sitegemea kama ungeongea upuzi kama huu hapa kwangu. Toka.
Hiyo kawaida. Sababu unanifukuza sasa kwa ajili ya vitu hivyo, vitu vya kawaida nilivyozungumza.
Dogo, toka.
Kitu cha kawaida tu naongea sasa tu alisema bwana basi sasa fanya hivyo mzee ili mzee wako afariki tupate zile mali wote tugawane. Sasa unanifukuza tena.
Hivi ni vidogo kwa mpumbavu na mtoto asikuwa na maadili, ila kwa mweledi na mwelevu kama mimi ni vitu vikubwa sana. Mimi natambua thamani ya mzazi, najua nguvu ya baba. We mpumbavu usielewa. Toka. E bwana, nimesema toka. Ala. Baba. Unatambua umuhimu wa baba wewe? Tazame kwa. Ala. Habari yako Mariam?
Salama, habari za wewe?
Ah, salama tu. Mguu huu ulikuwa ni wa kwako, ingawa upo kwenye maungo ya mwili wangu, kwa sababu hii safari ilikuwa ni ya kwako, ila ni vyema tumeweza kukutana hapa, basi sina budi tuzungumze tu.
Sawa sawa.
Juzi juzi tu hapa aliweza kuja mdogo wako Montana nyumbani kwangu, na once alipokuja mimi nilidhani kwamba amekuja labda na approach kwa ajili ya kutaka kazi, kwa sababu natambua kwamba kazi hana, lakini